Gas. Kitu ya kwanza inafaa ujiulize, wale watu ambao wameangaiza Raila hii Kenya wako wapi? Moi aliangaiza Raila wakati alikuwa akaribia kukufa, ilibidi aombe Raila msamaha, kwa sababu huyu jamaa angekuwa akufe kitambo, lakini alikuja akaambiwa, huyu ndio Yesu, huyu ndio unaenda kupata mbinguni, rudi kwanza Kenya umuombe msamaha. Ilibidi huyo mzee akarudi kuomba Raila msamaha. Wewe ni kijana mdogo, unatumika, unaenda kupiga gari ya Raila na mawe. Angalia mtu kama Kivitu alicheza na kura ya Raila, ati kura ya Raila alicheza nayo kama kalongolongo, alijua jui. Kitu ya tatu, Mr. Chebukati, wewe ndio sasa mtu umebaki. Wewe sasa unaona huyo polisi mwenye aligonga gari ya Raila na mawe na tear gas, sahii anajikuna matako inatoa nyama. Wewe kiara ishafika kwa mgongo, inaelekea kwa matako. Nataka niwaambie, huyu ni kijana mdogo ambaye alikuwa anapiga gari ya Raila na mawe, na ni kijana mwenye anaishi single room hapa Kayole. Just imagine ni mtu mwenye akilala anaangalia mali yake yote kwa nyumba. Hati pia anatumika kwenda kupiga gari ya Raila na nini? Na tear gas. Ni mtu analala na mtungi ya gas kwa nyumba, ni kama ako ICU. Anaenda kupiga gari ya Raila na mawe. Ajui kama Raila ndio Mungu wetu. Hapa Kenya Raila ndio Yesu. Kwa hivyo mimi namwambia hata wewe sasa hivi uko karibu kukufa, na ukikufa Chebukati anakufuata. Na tunakuambia before ukufe, kwa sababu si ndio malaika wetu tuko hapo mbinguni. Kwanza enda omba Yesu msamaha. Biblia inawaambia ya kwamba Yesu atarudi kama mwizi. Yesu hakurudi kama mwizi juu alijua watu wamejanjaruka. Yesu amerudi kama Raila Amolo Odinga. Wewe umeenda kupiga gari ya Yesu na mawe. Kitu ya pili, Kalonzo Musyoka, wewe ndio Raila atakusupport 2027. Kwa sababu gani? Sasa hii tumeona kila exam Kalonzo amepita, kila exam Kalonzo amepita. Yenye hajapita ni moja. Ile kitu yenye inafaa Nuru Okanga ndiye aenda pige TikTok huko akiongelea na Kimani Ichung'wah ati wewe mtu uko na kizungu mingi, mtu ambaye umesoma miaka 18, ati umekaa pale na Kimani Ichung'wah mnakunywa chai kila siku mkiongea. Nataka niwaambie raundi hii tuliona Machakos, Mlolongo, Wakamba wakirusha mawe. Msiseme Wakamba wajui kurusha mawe. Kwa hivyo mimi nawaambia hivi, strategy ya kushinda Ruto. Umejua Wakenya wanaona kama Ruto sasa hawezi shindwa na mtu yoyote. Ruto raundi anataka kushindwa na mtu mwenye hata amini kama amemshinda, Kalonzo Musyoka. Strategy ya kushinda William Samoei Ruto. Sisi kama Wajaluo ikifika wakati wa kura, Wakamba washajua kurusha mawe na wako wengi Nairobi. Sisi tunaanza kuspread kwa hizo kaunti za Mount Kenya, huko nini? Huko Rift Valley tuna spread huko Wajaluo tukue wengi huko. Sasa ile siku ya kura tunaamuka asubuhi na mapema saa 10 tushapiga kura. Kuanzia saa 1 ni mawe kwa gate, ni mawe. Tukikupata kama hujavote ni mawe. Wanajeshi watakuja na tear gas na watatupiga na watachukua hizo ballot box na watarudisha na zile zenye zimepigwa hapo ndani ndio zitahesabiwa. Kwa hivyo mshindi atakuwa ni Kalonzo Musyoka. Na nini jeshi wakitushinda nguvu, Kalonzo Musyoka ulete nyuki. Wewe sahii wakikampeni, wewe usikampeni, wewe tafuta nyuki, kwa sababu 2027 kazi ya nyuki itakuwa mingi. Sahii ungekuwa umeanza kupanda nini maua, nyuki zikuwe mingi. By 2027 ni kazi ya nyuki ikitushinda kama Wajaluo. Kitu ya pili, naambia hivi, hawa watu wa Jacaranda venye wamesanyika hapa, hawa watu hawana kazi. Hawa watu hawana kazi. Jana nimepigiwa simu wakidanganya ati wanakuja kufanya recruitment hapa, ati wanakuja kuchukua wanajacaranda kama 5 wapeleke kwa jeshi. Mimi nataka niambie Mr. William Samoei Ruto, hapa Jacaranda wale vijana wanakupiganga mawe, wanakupiganga mawe juu hawana kazi. Wakiamka asubuhi wako hapa, jioni saa hii unaona saa 1 wako hapa, hata news hawawatch. Alafu wewe na kiburi zako ati 2027 unataka kuomba hawa jamaa kura na hujawapea kazi. Kama utaandika hawa jamaa jeshi 2027 wakati unakuja ukampeni, ati unakuja na ndege unasukishwa hapa Greenspan, alafu unapanda V8 unakuja nao hapa, ukifika hapo unapanda wheelbarrow unapelekwa pale kwa tent. My friend, hapo kwa tent unapata kama vitu zimefurafura hapo, sitataja jina hizo vitu na unajua ni nini.
Kwa hivyo ukiona mbio inateremuka ikirudi kwa gate, ujue ni wale watu wenye ulikataa kurecruit, ulikataa kuwapea kazi. Mimi kama nini? Mimi kama mtetezi ya wanyonge na kuambia hivi, Mr. William Samoei Ruto, wacha kuharibu pesa mingi. Juzi umetumia mapolisi na wanajeshi ukiwaambia waue Wajaluo ndio waongeze mshahara. Juzi umeongeza mshahara, umeongeza 1000. 1000 hata iwezi jaza Uhuru bagi kale kadogo ukienda shopping. Kwa hivyo sisi tunawaambia, sisi wanajakaranda tunataka utuandike jeshi, na ukituandika jeshi 1 year bado usitulipe. Hiyo utuonyeshe tu kazi yako ni kuonyesha tu Alshababu ndio wale. Tunaenda tunapiga na mawe tunaua, tunarudi hapa Jacaranda. Usitulipe mwaka moja. Kwa hivyo sisi watu wa Jacaranda tunasema hivi, Ruto kuja recruit vijana hapa na usitupee bunduki. Kama saa hii tunaua polisi na tuko na mawe.
Sema wewe.
Sasa ukitupea bunduki, sisi hapa Jacaranda hatutaki bunduki.
Asante sana member.
Tunataka uturecruit na utufundishe tu kupiga mawe. Utuonyeshe tu Alshababu wako wapi.
Order, order member, order member Ken. Order. Lazima tukue na nidhamu.
Nasema hivi, mimi nasema hivi.
Hii mambo ya kusema tuna.